Tunapozungumzia China, kuna vitu vingi vya kuzungumzia kuhusu China, taifa la pili kiuchumi duniani. Katika vingi hivyo, leo nitaongelea kitu kimoja tu, daraja refu zaidi duniani lililopo nchini China. Daraja la Zhuhai, Zhuhai Bridge, ni daraja linalounganisha China bara na visiwa vya Hong Kong na Macau. Kwa upande wa bara kuna mji ulioko bandarini unaoitwa Zhuhai. Sasa mji huo ndio limepewa daraja hilo, ndio maana linaitwa daraja la Zhuhai. Unaweza kuona katika ramani hii, upande wa magharibi ni China bara, lakini kuelekea mashariki baada ya bahari ni China visiwa vya Hong Kong na Macau na Taiwan. China katika mpango wa kutengeneza ghuba ya kiuchumi kama zilizopo kwenye mataifa mengine, ndipo akaamua kutengeneza daraja hilo litakalounganisha majiji matatu tofauti, jiji la Zhuhai na jiji la Hong Kong na jiji la Macau. Unaweza kuona kwenye ramani hapo, na unaweza kuona hilo ndio jiji la Hong Kong na hilo hapo ni jiji la Zhuhai na hilo hapo ni Macau. Alipofikiria idea ya kimaendeleo na namna ya kuendeleza ghuba hiyo, Rais wa China Bwana Xi Jinping, kama unavyomuona hapo, huyo hapo akiwa anaongea, aliamua kwamba eneo hili ambalo ni Hong Kong, eneo ambalo limejitenga na bara, na eneo la Macau ambalo pia limejitenga na bara, yanahitaji kuunganishwa na China bara kuwa kama sehemu moja, kufanya watu waweze kusafiri bila shida. Na baada ya hivyo akafikiria project au namna ambavyo anaweza kavuta hilo eneo likawa lenye kuungana na watu wakaanza kuwa wenye kuungana na kushirikiana, maana watu walikuwa kama wenye kutengana. Usafiri pekee ulikuwa ni usafiri wa ndege kama unavyoweza kuona hapo. Ndipo alipojadili na mwenzake kiongozi wa Hong Kong na kiongozi wa Macau, wakajadili namna watakavyofanya. China ikatoa sehemu asilimia 38 ya fedha ikagharimu China, lakini asilimia 43 ikatoka Hong Kong na asilimia chache zilizobaki zikatoka Macau. Wakalitengeneza daraja hilo. Na hivi ndivyo lilivyokuwa likijengwa. Unaweza kuona hapo mitaro ikichimbwa. Hii ndio process ya mwanzo kabisa ya ujenzi wa daraja hilo. Wakati daraja linaanza kujengwa, mitaro inachimbwa na baadaye vyuma vinaanza kuwekwa kama unavyoweza kuona hapo. Vyuma vikawekwa vikatandazwa hapo kwa ajili ya kupata base ya kusimamia, na hapo wameendelea kutandaza vyuma na limeendelea kujengwa katika namna ambayo kidogo inatakiwa ifikie standard, wakilinganisha kwamba China ni nchi ya viwanda vingi sana, kwa hivyo inahitaji magari makubwa yenye mizigo na nini yapite. Lakini pia walizingatia swala la kwamba kuna meli zitatakiwa ziwe zinapita na boti ndogo, kwa hiyo kulihitaji pia urefu wa barabara kutoka chini kwenda juu uwe kubwa, isiwe juu ya maji. Lakini pia walishakadiria masuala ya mafuriko. Kwa unaweza kuona hapo, ndio maana imewekwa iko juu sana. Unaweza kujiuliza kwa nini. Hizo ni boti ambazo zina hang, ambazo zinaleta vitu mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha ujenzi unaendelea. Hapo ukiwa ujenzi unaendelea kama unavyoweza kuona hapo. Naam, ujenzi ukiwa unaendelea, na hapo sasa ukiwa umekamilika jiji hilo hapo la Macau na hilo hapo la Zhuhai yanaunganishwa moja kwa moja na barabara hiyo au na daraja hilo. Na kama unavyoweza kuliona ni daraja zuri kabisa ambalo limejengwa hapo, lina sehemu za taa ambazo zinaweza kuwazuia watu kuvuka, lina tundu ambalo linaitwa tunnel kama unaweza kuziona. Kwa likifika hapo kwenye hilo tundu gari zinaingia kwa ndani. Sasa tundu hilo lina urefu wa kilomita 6.5 au mita 6225 kama unavyoweza kuona zikiwa zimeandikwa katika maelezo hayo au katika kibao kile pale pembeni. Kwa hapo gari itaingia ndani ya tundu na kisha itaendelea na safari yake hadi ifike mwisho. Naam. Ikumbuke pia daraja hili limejengwa pamoja na interchange, kwa maana kwamba mtu akiwa anaendesha akibadili mawazo ghafla hahitaji kukata kona hapo hapo au kufika mwisho ndo arudi. Anabadilisha tu, anazunguka. Kuna barabara za kuzunguka kama mnavyoweza kuona ambazo zinaitwa interchange, ambapo atazunguka njia moja kwenda nyingine ili abadilishe. Hapo ni sehemu ambayo njia zinagawanyika, nyingine kwenda kutoka China mainland, nyingine kwenda Macau, nyingine kwenda Hong Kong. Naam, hiyo ndio barabara yenyewe. Chini inaruhusu boti kuendelea kupita ili kutozuia shughuli zingine za kiuzalishaji kuendelea kufanyika. Naam, unaweza kuliona likiwa kwa mbali. Hivi ndivyo linavyoonekana likichukuliwa na drone kutoka juu. Daraja kubwa kabisa linalounganisha jiji hapo la Hong Kong, lakini pia linaunganisha jiji la Macau na jiji la Zhuhai. Hilo ndio daraja lenyewe, unaweza kuliona hapo. Lina taa maalum au kamera maalum ambazo zinamulika.
Kuhakikisha kwamba masuala ya kigaidi hayafanyiki kabisa katika hilo daraja. Kwa unaweza kuliona kama unaweza kulitazama, ni daraja la kipekee kwa daraja ambalo limechukua teknolojia, daraja ambalo limechukua teknolojia kubwa sana, ambalo limechukua teknolojia kubwa sana ambayo mataifa mengi yalishindwa. China amekuja kufanya kitu kama hicho. Ilikuwa vigumu kwa watu kutengeneza daraja kwa eneo lenye urefu wa kilomita zaidi ya 50. Kilomita zaidi ya 50 ni kubwa sana au ni ndefu sana, lakini China wamefanya. Unaweza kuona hapo wameweka full monitoring control system. Kwa hiyo ina maana kuna kamera maalum ambazo zinazuia ugaidi kama unavyoweza kuona kamera vizuizi vya ugaidi ili kuhakikisha kwamba hakutokei ugaidi. Zinachunguza na kuripoti tatizo lolote lile linaloendelea katika daraja. Lakini pia kuna patrol ambayo inafanya kazi masaa 24 eneo hilo muda wote ili kuhakikisha kwamba hakuna tukio linalotokea baya. Daraja hili limegharimu dola za Kimarekani bilioni 20, sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 53, sawa na bajeti yetu kwa miaka miwili kwa sekta zote na mikoa yote na wizara zote na kila kitengo cha serikali. Naam, lakini pesa hiyo kwa taifa kama China ni pesa ya kawaida, pia kwa taifa kama Hong Kong ni pesa ya kawaida. Naam, lakini ni project ambayo wamewekeza hela nyingi kwa sababu wanajua kile wanachoenda kukipata. Viongozi hawa specifically rais wa China Bwana Xi Jinping wanaamini kwamba daraja hili litakuwa likiwaingizia dola milioni 190 kila mwaka, sawa na fedha ya Kitanzania shilingi bilioni 421 kila mwaka. Ni pesa kubwa sana hiyo kwa sekta moja au kwa daraja tu moja. Ikiwa wana madaraja China wakiwa na madaraja zaidi ya 80, daraja moja likiwa linaingizia pesa hiyo, unaweza kuona. Hayo ndio akili ya Xi Jinping kama mnavyomuona akiwa na Trump hapo. Huu ni muonekano wa daraja ukiwa juu sana. Na kuomba subscribe, like na comment ili endelee kupata video mbalimbali zaidi.